Je, mtu atakapokuwa amepatwa na njaa sana, yafaa kumla mwenzake? Mko jangwani huko mathalan, mko jangwani au maporini huko, chakula kimeisha na hakuna kitu cha kula, na waone hivi vimwafa. Je, yafaa kumla mwenzio? Kwa ijmaa ya wanawachuoni, wanawachuoni wote wameafikiana kwamba ni haramu kumla mwanadamu mwenzio maadamu yuko hai, muda wa kuwa yuko hai. Khilafu iko, je, ameshakufa mwenzangu, mwenzangu kishakufa na njaa na niko mimi na yeye tu, je, naweza kula nyama yake ili mimi nisife? Kuna khilafu baina ahlul ilm. Hanabila, wanawachuoni wa madhhabi ya Hanbali, wanasema la, maadamu huyu ni mwanadamu huyu haitafaa kuila nyama yake muda wa kuwa huyu ni mwanadamu, hata kama amekufa nyama yake hailiwi. Sawa, kwa sababu kasru adhmi almayiti kakasrihi hayya. Wanatumia hadithi hiyo Hanabila, kuuvunja mfupa wa mfu ni kama kumvunja yeye akiwa yuko hai, au kama kuuvunja huo mfupa hali ya kuwa yuko hai. Kwa Hanabila wanasema hapana. Wal hadithu akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah, haifai kumla. Lakini ashabuna Ash-Shafi'iyya wao wanasema naam. Al-Imam an-Nawawi katika Minhaj, wakati nikipitia pitia kidogo katika kitabu chake Al-Minhaj, katika kitabu Al-At'ima, anasema rahimahullah, walahu aklu adamiyin mayyit, na itajuzu kwake yeye kumla mwanadamu aliyekufa. Madhhabu ya Shafi'i. Wa qatl murtaddin harbiyin, na kumuua murtadi mwenye kupiga vita dini, katika Al-Minhaj kitabu Al-At'ima. Akaendelea na mambo mengine, akayataja mambo mengine katika hali ya ittirari. Sasa mtu ameshikika. Shafiia, watu madhhabu ya Shafii wanasema aliwa mtu akiwa kashakufa, kama watu wana njaa. Haya yalitokea katika mwaka wa 334 wakati nikisoma katika kitabu Al-Kamil cha Al-Imamu Ibn Al-Athiri rahimahullahu ta'ala, Al-Kamil fi Tarikh, nikuja nacho hapa. Katika tukio la mwaka 334 yalitokea Baghdad, kulitokea njaa kali sana kule Baghdad, mpaka ikafikia watu kiwango cha kula watu wenzao, wanawala watu wenzao, wanakula mbwa, wanakula kila kitu, hakuna chakula. Anasema wafiha, na katika mwaka huo ishtadda alghalau bi Baghdad, ilikuwa kali, ilizidi ule ughali wa vitu, vitu vilikuwa thamani ya juu, hakuna, alafu ilikuwa thamani ya juu kabisa. Nyumba yauzwa kwa mkate, ilifikia hivyo. Mtu ana chakula, nataka mkate, basi nitakupa nyumba yangu bwana. Mtu atoa nyumba ili apewe mkate, kwa sababu la sivyo atakufa njaa na watoto wake. Hatta akala an-nasu al-maita, mpaka wakafikia watu wanakula mfu, walkilaba, na watu wakafikia kula mbwa, wasananira, na watu wakafikia kula paka, alqitat ndio as-sananir. Na baadhi yao walikamatwa, sema wa ukhidha ba'dhum wa ma'ahu sabiyyun qad shawahu liyakula, walikamatwa baadhi yao wakiwa ana mtoto mchanga kashamchoma ataka kumla. Mtu akakuta tayari na kitoto kichanga kashakibanika ataka kumla. Watu wamekula vitu vya ajabu, miti ya ajabu ajabu katika wakati huo. Falahiqa an-nasa amrad, yakawapata watu maradhi kwa sababu ya kula kila mtu anachokiona hiki kama sio plastiki za kuliacha au atakalitafuna pia, hakuna kitu cha kula. Wa auramu fi ahshaihim, watu wakapata na uvimbe katika matumbo yao. Wa kathura fihim almaut, na yakakithiri kwa wao mauti. Hatta ajiza an-nasu an dafni almauta, mpaka watu wakashindwa kuwazika wafu. Kila nyumba kumefiwa kuna maiti zaidi ya mmoja, mtazika wangapi? Watu wakawa waacha tu maiti hivi hivi. Fakanat alkilabu taakulu luhumahum, wakawa mbwa wanakula nyama zao. Wanhadara kathiru min ahli Baghdad ila al-Basra famata aktharuhum fi at-tariq, watu wengi wa Baghdad wakawa wanakimbilia zao Basra, watu wengi nao wakafa njiani.
Waman wasala minhum mata ba'da mudaidatun yasira, na aliyefika katika wao huko Basra alikufa baada muda mfupi tu. Wabi'ati duru wal iqaru bil khubz, zikauzwa nyumba na viwanja kwa mkate. Na katika sehemu nyingine aeleza kwamba alikamatwa mwanamke Hashimia, amekamatwa kashamchukua mtoto kamweka kwenye tanuri, amna sasa kashakula nusu nusu bado kwenye tanuri, kama vile anavyokula nyama choma ya mbuzi. Watu walikuwa wakila watu kwa sababu ya njaa. Sasa swali linakuja, je, yajuzu kumla mwanadamu hali ya kuwa yuko hai? Aljawabu la, bil ijma'. Alishakufa khilaf. Ashabuna Shafi'iyya yaqulun lahu aklu almaytati aladami, yajuzu kwake kula mfu kibinadamu. Nasallallahu lana wa lakum alafia wassalam.